Karibu tena. Bodi ya maziwa maarufu Kenya Dairy Board na maafisa wa polisi katika kaunti ya Samburu wameshutumiwa kwa kuwatia mbaroni kina mama wanaojishughulisha na uuzaji wa maziwa mjini Maralal kwa madai kuwa hawana leseni za kuuza maziwa. Viongozi wa kaunti hiyo wanamtaka Rais William Ruto kuvunjilia mbali bodi hiyo, akisema kuwa inawanyanyasa wafugaji. Boniface Barasa anaarifu kutoka Samburu.
Hatua hivi punde ya bodi ya kukagua ubora wa maziwa ya kuendeleza ukaguzi wa maziwa mjini Maralal na kuishia kuwatia mbaroni wafanyabiashara wanaoendeleza uuzaji maziwa hususan akina mama wafugaji imeendelea kuibua hisia mseto, akina mama hao wakilaani vikali hatua hiyo.
Pata unauza maziwa yako, hawezi kukuuliza jambo ni nini umefanya. Wanakupeleka mpaka polisi, wanakupiga faini ya shilingi 5,000. Hiyo shilingi 5,000 sina, nitaenda kutoa wapi? Na nilikuwa nauza maziwa yangu ndo watoto yangu wapate unga.
Wamama wetu hao unaona nyuma na wengine wanategemea maziwa yao akati ya ile ng'ombe moja moja iliyoachwa na ukame, ndio anauza hii town. Mtu anazungusha kikombe yake and then kuja kushika wamama ndani ya town ndio hiyo maziwa yao.
Maafisa wa bodi hiyo wanatuhumiwa kushirikiana na maafisa wa polisi na kila mmoja aliyetiwa mbaroni alitakiwa kutoa shilingi 5,000 ili kuweza kuachiliwa huru.
Wakati juzi ng'ombe yetu ameisha, sisi ng'ombe yote ameenda kukata makaa. Sasa Mungu anasaidia sisi, sisi amepata maziwa yetu. Mtu ile kona ng'ombe yake moja, sasa anauza maziwa. Na mtu ile anakuja kunyang'anya sisi maziwa yetu, anatoka wapi?
Sisi iko pande saba, watu mingi naenda makaa na shika tena hawa watu mingi nakaa naingia hata maid. Na sasa kama kupata maziwa ng'ombe yangu na mtu nakuja katasa mimi, yeye ni nani?
Viongozi wa kaunti hii sasa wanapendekeza Rais William Ruto kuvunjilia mbali bodi hiyo ambayo kulingana nao wanahoji inalenga kuwakandamiza wafugaji.
Tangu zamani maziwa imeuzwa hii town, hata wakati wa ukoloni na hao mama tu na wengine. Sasa tumekuja hapa leo kuambia ile watu wamekuja hapa juzi 26 kushika wamama. Nasikia wametoka Dairy Board, sijui wametoka wapi. Ni mara ya mwisho nyinyi Dairy Board, na I want you to record this, kugusa hawa mama. Na hawa mama mimi nataka kuambia agriculture iko devolved. Everybody knows in Kenya that agriculture devolved. It's under the county government. What business ndio hiyo Dairy Board, na ndio tunaambia rais afunje hii parastatals ambayo imekuwa redundant, haina maana. How can Dairy Board, which is part of the Ministry of Agriculture and Agriculture devolved, atakuja kuzunguka hapa county kulipisha wamama?
Wafugaji wa kaunti hiyo wanategemea biashara ya uuzaji maziwa inayotokana na ufugaji wao. Hata hivyo, maafisa wa usalama wamesema kuwa wanaendeleza uchunguzi kuhusiana na kisa hichi ili kuona kuwa ni maafisa wepi waliohusika ili kuchukuliwa hatua za nidhamu. Boniface Barasa, Runinga Citizen, gatuzi